Hapa kulikuwa na kanisa la Elo. Sasa nilipokuja, nilipohamishiwa hapa kipindi cha corona, mimi nilipata kuugua, nikaugua sana.
I say, kabla
Hapana, hata walipima hawakuona ugonjwa, lakini nilipata kama kukatia hapa kwenda huku ni kama nilikuwa nimekufa tu. Mke wangu ndiye alinishika hapa na kuomba kukataa nisifunikwe na mauti. Kwa hiyo nikabaki hai, ila huku watu ungechoma chuma nisingesikia chochote. Ndio nilibebwa hapa nikapelekwa Bugando, nililazwa hapo hospitali siku 5 nikiwa VIP, chumba kinaitwa Kilimanjaro. Nilikaa pale nikiwa humu hospitali, Mungu akanipa maono ya kujenga hili kanisa.
ukiwa hospitali
Nikiwa hospitali
unaumwa uko mahututi.
nimelazwa, niko hapo, ndio Mungu akaniambia huwezi kufa, na huduma umeanza ya wajane, huwezi kufa, nenda kanijengee nyumba hapo. Na nikapewa ujumbe kwa ajili ya kanisa langu, na kanisa niliwaeleza viongozi na nikawaambia nini kitaendelea kutokea na kinatokea mpaka leo. Kwa hiyo niliyaona na nakumbuka, na walifikiri nimepoteza, lakini kila mmoja nilimweleza uwazi ilivyokuwa. Na ndipo kiwa hapo hapo, kwa sababu nilikuwa nimemwambia mchoraji, kama tulikuwa tunaanza tunakinzana na watu, tukaanza chora ramani, sasa mchoraji akawa amechukua muda mrefu. Sasa siku nimeagwa kutoka, ndio ananipigia simu, uko wapi? Namwambia niko wodini, nilikuwa hospitali nimelazwa, sasa ninatoka kwenda nyumbani. Akasema nisubiri hapo hapo nikuletee ramani yako ya jengo, ya ramani ya jengo la kanisa. Nikakaa kumsubiri lisaa zima, hakutokea. Nikatoka nikaenda kwa mamangu mdogo Nyegezi. Nilipoenda kule ndipo aliniuliza tena baada ya hiyo lisaa, uko wapi? Nikamwambia niko Nyegezi. Nimefika hapa Bugando. Nikamwambia nilitoka baada ya kukuona utokee. Akanifuata mpaka Nyegezi akaniletea ramani. Nikamshukuru Mungu, nikamtukuza Mungu, nikazibeba hizo ramani kuzipeleka, kwamba nikamwita katibu azichukue azilete hapa kanisani. Lakini alipofika moyo ukakataa, hapana, ondoka nazo. Nilienda likizo ndefu miezi 3. Kwa nikaenda na hizo ramani huku ninaomba, na Mungu alihuisha sasa huku mwili nikapona. Kaenda likizo, nilienda Dodoma, kaenda Maswa, baadaye nikarudi. Niliporudi, sadaka yangu ya kwanza nilifanya hapa, nikatoa ng'ombe na nikaalika watu, na wao wakachanga fedha na vitu vingine, tukapata kama milioni 7, na nikapata na nondo na mchanga. Nikawaambia sadaka hiyo ni uzinduzi wa ujenzi wa kanisa, kwa sababu Mungu alinionyesha kanisa ninalopaswa kujenga kubwa na sio dogo, la kubeba zaidi ya watu 3,000. Kwa hiyo ndio nikapima hili jengo, nikaanza ujenzi. Hapa nina miaka nalo sasa, huu ni wa naelekea wa 3. Sasa lililokuwepo la kwanza tukalijengelea ndani, ndio tuliliangusha ili nimwage silabu hii. Na hii silabu ilitokea ramani iliyokuwa imejengwa humu ndani ilitakiwa nijaze vifusi. Sasa kipimo kilichopima kikaonekana hii ndio foundation iwe hapo juu, kanisa likae hapo, huku nijaze udongo. Nikakataa, kumwambia engineer hatutajaza udongo. Sasa huko chini tunajenga kabisa base nzuri, tunaweka iwe underground, utakuwa ni ukumbi kama ni mikutano, kama ni harusi na nini. Alafu kanisa ndio litaanzia hapo, watu watapanda hapo, na baadaye nitamimina meza na aina nyingine. Ndio nikaanza hapa kwa michango ya washirika na marafiki, ndio nimefika hatua hii. Jengo hili limemeza sasa tofali 13,000.
I say,
Hili Jamani, nikasema twende sasa nikuonyeshe. Kwa hiyo liko na neema hiyo. Ramani mliochora ndio hiyo hapo,
Hii hapa. Ndio muonekano sasa.
ndio muonekano wa jengo litakavyokuwa. Kwa hiyo hii ramani ndio itakayokaa pale juu
Ise, hongera sana. Kanisa zuri sana.
hii ikiwa na pande nne hizo, na mpaka sasa ninahitaji kupata milioni 400 mpaka 500, ina maana linaisha.
Jengo zuri sana. Kukamilisha.
Nikizipata hizo, jengo hili linaisha. Milioni 400 mpaka 500 inaisha, kwa maana ya kuliinua, sio ile finishing.
Hapo ni nje ya finishing.
Basi hapo ni nje ya finishing. Ndio sasa ninalia na kuona nimeweka hapo marine board na miti hiyo, mvua ikinyesha ninalia kweli, nakoswa, zinaoza, zinaharibika.
Zinaoza.
Natakiwa nipate tani 4, tani 6 za nondo milimita 16. Nikipata hizo ninamaliza.
Wewe ni mtu wa muhimu sana katika mkoa huu wa Mwanza na kanisa la Mungu Tanzania na ulimwengu mzima pia, kwa sababu umenipokea.
Karibu sana.
Kwa kuwa umenipokea, basi utaziona baraka za Mungu, utaziona.
Amina. Amina.
Mimi siwezi kusema nini, lakini najua nitachofanya.
Amina.
Najua kila kinipasacho kufanya, nitafanya.
Sasa mvua ikinyesha hivi, naona kama zinaumuka.
Hata usiogope. Usiogope, uwe na amani. Uwe na amani, uwe na amani.
Nina amani.
Umenionyesha mambo mazito haya.
Amina.
Unajua chochote, jambo lote la Mungu lina ushuhuda. Mungu aliruhusu ugonjwa ili ukaone maono. Alafu baada ya kuona maono ukasema nafanya, alafu ukapona. Basi nafikiri dunia nzima huu ushuhuda waupate.
Sasa na mimi ninashuhudia Mungu yupo.
Ni ushuhuda mkubwa. Mungu yupo.
Mungu yupo.
Mungu yu hai.
Yupo. Na yuko hai na anafanya.
Yuko hai. Anafanya.
Na yeye kama alivyotamka neno alilolisema kwamba hutakufa utaishi.
Amen.
Kwa hiyo tendo makubwa ya Mungu.
Matendo makuu ya Mungu. Matendo makuu ya Mungu. Ni ushuhuda mkubwa sana. Mimi niseme neno tu moja la mwisho, nitoke hapa juu.
Kwa hiyo amina.
Kwa kuwa umenipokea, tumekuwa Rokostemo na wewe. Na niliwaambia pale kwamba namshukuru Mungu kukuleta pale. Pengine na wewe ungetuma mwakilishi, lakini ulikuja mwenyewe. Ni jambo la baraka.
Amen.
Kwa kuwa umenipokea kwa mikono yako miwili ya shukrani na furaha na upendo, na umeleta hapa ofisini, basi acha Mungu aitwe Mungu.
Amen.
Acha Mungu aitwe.
Aitwe Mungu.
Basi umebarikiwa pamoja nami.
Amina.
Umebarikiwa pamoja nami. Na mimi nitatoa sadaka yangu kwa ajili ya nondo.
Amen. Amen.
Nitatoa.
Asante.
Mungu akubariki sana.
Mungu atukuzwe.
Asante.
Baba, ni asante kwa ajili ya siku ya leo. Ni asante kwa ajili ya watumishi wako hawa. Wewe huwa una makusudi, wewe hujifunua, wewe hujidhihirisha, wewe hujithibitisha.
Ndani ya mtumwa wako nimeona moyo wako, nimeona huduma yako, nimeona kusudi lako kwa ajili ya taifa hili la Tanzania.
Amina. Amina. Amen.
Tunaomba amani yako, tunaomba amani yako.
Amina. Amen.
Taifa hili lina dini mbalimbali. Taifa hili limejengwa katika misingi ya amani. Taifa hili limejengwa katika misingi ya mapendano. Ndio maana tumekutana hivi bila kuangalia tofauti za makabila, rangi na namna iwayo yote, lakini wewe Mungu ndiye unainuliwa kupitia mwanao Yesu Kristo aliyehusika na kubeba tabu na shida zote, akazalilishwa pale Kalvari msalabani. Lengo watu wote tuone uzima na amani yako ithibitishwe. Na sisi umeweka zamana ya pekee kupitia mtumwa wako, umeweka mzigo Tanzania hii ihubiri amani na ihubiri ukuu wako, ihubiri uweza wako, ihubiri mamlaka yako.
Yes, Lord.
Tunasimama kinyume kabisa na madhabahu zilizo kinyume na madhabahu yako, ibaki madhabahu yako. Tunamuombea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hii, Dr. Samia Suluhu. Baba, umtazame kwa upya, umtazame kwa namna nyingine, muongoze anapohubiri amani na heshima na anaposimama na zile ala nne kwa ajili ya taifa hili.
Yes.
Wewe Mungu utukuzwe.
Yes, Lord.
Asante Bwana.
Tunaomba muinulie watu sahihi wa kutumika naye. Wewe ni Mungu ambaye hutumia chochote.
Amen.
Wewe ni Mungu ambaye huwa huzalilishi.
Yes.
Wewe ni Mungu ambaye huwa huaibishi. Ni Mungu unayeinua, hasa kwa wale wanaokuheshimu, hasa kwa wale wanaokusikiliza, hasa kwa wale wanaonyenyekea na kukutolea sadaka.
Amen. Asante Mungu. Asante Mungu. Asante Mungu.
Tunaomba ubariki tamko na moyo wa mtumishi wako na ujumbe wake kwa ajili ya sadaka ambayo watatenda kwa ajili ya kukujengea nyumba.
Asante Mungu. Asante Mungu.
Wewe Mungu watendee mema. Wewe Mungu achilie utukufu wako kwa jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
Amen.
Amen.
Kubariki Baba. Barikiwe sana mtumishi wa Mungu.
Barikiwa sana. Amina.
Asante Baba.
Asante.
Asante sana.
Asante.
Tuko pamoja.
Amen.
Basi tu teremke, kuna njia nyingine.
Asante. Sasa tunaweza kuteremkia hapa.
Sawa.